Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Jina langu naitwa Sabore Molel, nimetokea Arusha, mfanyabiashara wa viatu. Ndio hivyo unapoona hapa, ndio tunafanya biashara ya ngozi na viatu vya ngozi. Hivyo hivyo tunachukua vingine Dar es Salaam, Arusha, kuja kuzileta Zanzibar na kuzifanyia biashara. Hivyo hivyo changamoto mengi tunakutana naye hivyo, lakini awali ya yote tunamshukuru Mungu. Kwa ujumla biashara sasa hivi ngumu, lakini ndio kama hivyo, ni jukumu la kujitahidi na kumuomba Mungu. Ni kwamba mimi ninachowaambia wafanyabiashara wenzangu, kila wakati lina jambo lake. Tusikate tamaa, tujitahidi, maana biashara inaweza ikawa ikaleta changamoto leo na kesho ikawa ni nzuri. Kwa hiyo ni kitu ambao kinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo nawashauri sana ndugu vijana wenzangu, tujitahidi kwa sababu biashara itakuja kuwa sawa. Na tunaliombea viongozi wetu, Mungu yote wataleta rehema zake kwa uwezo wa Mungu.
Kwa jina naitwa Mikael kutoka mkoa wa Manyara, wilaya ya Kiteto. Niko hapa Zanzibar na nafanya biashara hapa viatu, nauza viatu, bidhaa ndogo ndogo kama mkanda, wallet, hivyo hivyo ndio hivyo nauzauza hapa. Japo biashara ndio hivyo inayumba yumba, lakini inaendana kama siku kadri siku inavyozidi kwenda. Kuna siku ambayo biashara mbaya nzuri. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu, maana hapa si tuko tunategemea biashara hichi kwa kula na kuvaa na kulala. Sasa kwa kuwa tunakaa hivi, biashara hii ikianza kuyumba yumba hivi, na sisi tutakuwa tuna maisha magumu. Lakini sasa hivi naona hapa afadhali kidogo, maana kuna msimu mingine inakuja biashara inachangamka hapo, na sisi tunapata japo hela kidogo, lakini sasa hivi hali ngumu sana. Wito wangu wa vijana ni nawaambia wapambane, wajitahidi kupambana kufanya nani, kutumia nguvu na akili ili mradi wasitamani cha mtu kuiba, ama maana kuiba tena inakuwa ni kazi. Unaweza kuiba alafu napata kama si kufungwa tu ni kuuliwa. Kwa hiyo ni bora watumie nguvu yake na akili, wafanye kazi japo, maana Mungu atamsaidia, ataweza kupata kile ambacho anakitaka.
Mi naitwa Musa Laiza kutoka Monduli. Hapa tuko Amani hapo kwa mkoa. Hapa tunapouzia, maana nauzia viatu hapa Amani. Napata changamoto lakini sasa hivi afadhali, maana tumekuja kuingia hapo kwa mkoa, tumepata msaada kidogo, kwa hiyo changamoto imepungua kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo viatu vyetu tunatoka Arusha tunakuja kuuzia hapa. Ndio hivyo tunapambania tu, lakini biashara sasa hivi imekuwa ngumu. Yaani sasa hivi tunapokaa tuna amani kidogo, lakini biashara tu ndio imekuwa ngumu kwa kuuza. Ehe.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.